Wazazi walezi wa wanafunzi wa Almadrasati Swifatun Nabawiyatul Karima ya mtaa wa Kitunda na Ngomano Tandika jijini Dar es Salaam, pamoja na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao walihudhuria katika juma la wiki ya Almadrasati Swifa ya Tandika katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kutimiza miaka 30 tokea kuanzishwa kwa madrasa hiyo. Wazee hao wamesifu Almadrasa Swifa kwa ubunifu waliofanya na kuvipongeza vyuo vilivyohudhuria Khalid bin Walidi kutoka Zanzibar pamoja na Almadrasa Swabirina kutoka Dodoma kwa kuifanikisha shughuli hiyo ambayo haijawahi kutokea katika mtaa wa Tandika. Akizungumza na mwandishi wa habari wa KHD TV kutoka Zanzibar, katibu wa Almadrasa Swifa Saleh Hassan Kibindu akawa na haya kusema kuhusiana na shughuli yao ilivyokuwa.
Kwa maana ya Khalid bin Walid, kwa namna ambavyo ushiriki wao kutoka kuja kuanzia siku ya Alhamisi hiyo mpaka kuondoka kwao siku ya Jumatatu. Kadhalika ndugu zetu wa Swabirina Istikama wa Dodoma katika kuyaendea yale ambayo tumekusudia, na wao wamekuja katika kutimiza hata hiyo miaka 10 ya kimadrasa tangu tuwe tuna mahusiano nayo. Lakini nyingine ni madrasa ambazo zimeweza kufanikisha shughuli yetu kuanzia zile madrasa alikwa siku ya Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumapili, na pamoja zile madrasa nyingine za upande wa kina mama nao pia ni kwa namna gani ambavyo wametoa support yao, lakini pia nyingine ambayo wao wameshiriki kwa namna ya kuwafuata ima katika michango ya ufanikishaji wa shughuli yetu. Kwa hiyo niwaombe sana na kutoa shukrani zetu kwa niaba ya uongozi wa madrasa, waendelee kushiriki nasi kwa namna pale tutakapohitaji, wote kwa ujumla wake waweze kuona thamani yetu, na maana yake mtu akikufuata maana yake ameona thamani yako. Kwa hiyo hiyo thamani pia iweze kuonekana kama ambavyo mwaka huu wameweza kuifanya. Hilo limekuwa pongezi kubwa sana kwetu, kwa maana bahati nzuri katika miaka yote ambayo sisi tumewahi kupokea wageni, mwaka huu tumeweza kupokea ugeni mkubwa sana, na bahati nzuri pia ulikuwepo ushirikiano umekuwa mkubwa. Wazazi wamefurahi sana sana na wameendelea kutoa wito kwetu kuishi na upendo na hao ndugu zetu ambao tunawaalika, kwa maana hawakuweza kuona ule utofauti. Yaani wakati mwingine mzazi wanasema kwamba hawa ni wapya kweli, yani ule ushirikiano umekuwa mkubwa kuliko ambavyo mtu unaweza kusema huyu ni mpya. Yani na bahati nzuri pia lilivyokuwepo kwetu sisi, wageni wote walikaa sehemu moja. Upendo wao ule yani umetufikirisha kusema kwamba tunatamani malipo yale na sisi tuweze kuyafanya, kwa sababu kati ya madrasa Khalid na Swabirina ulikuwa ukizikuta sehemu ni paka sisi viongozi au wenyewe kwa wenyewe ndio uweze kujua hawa ni tofauti. Yani wamekuwa na ushirikiano mkubwa ambao kwa namna moja au nyingine sisi tuwape pongezi madrasa zote mbili hizi kwa kutuonyesha, kutuheshimisha, kwa sababu mtu anakwambia ni sehemu yenu mtaishi hapa ndani ya siku 4, alafu kila ukiwatazama unaona wana upendo. Sisi kwetu lile limekuwa jambo kubwa sana sana, yani ambalo hatuwezi kulisema tumefurahi nalo vipi, kwa sababu hata ukielezea wakati mwingine inaweza ikaja kwamba ni miemko kwa sababu tu jambo limeenda vizuri, lakini ukweli sisi tumefurahishwa nalo sana lile jambo, na kuwapa shukrani zaidi kwa upendo wao ambao wameonyesha, kwa sababu walikuja kwa niaba ya madrasa Swifa, lakini wao walijichukulia kama ni ndugu wote. Kwa hilo wamependezwa nalo sana wazazi, wamefurahia sana na wanatamani zaidi na zaidi, wakaomba tena miaka inavyokuja mingine basi waendelee kuwa wengi. Yani kama kuna yale ya kibinadamu wameweza kujitokeza, Basi tuwatake radhi ndugu zetu ili sasa waweze kuwaona tena katika hali ile, kwa sababu kwa upande wetu hapa Tandika ilikuwa ni jambo ambalo kufana kwake kila sehemu, kuanzia wafanya biashara, katika kila idara unaona kabisa kwamba watu ule ugeni umeupenda, kwa maana ulikuwa mwingi na wenye kuonyesha ushirikiano. Kwa hiyo wazazi wamefurahishwa nalo sana hilo jambo.
Akizungumzia kuhusiana na mwelekeo wa shughuli yao ya mwakani jinsi itakavyokuwa, pamoja na kutovialika na kuviacha vyuo ambavyo havina tija, na mwelekeo wa dufu starehe ambao dufu huziweka kichwani kuliko mkononi katika viwanja vya Swifa, Katibu Kibindu anasema.
Mwelekeo wetu tayari unajua wanasema mwanzo wa safari, mwisho wa safari ndio mwanzo wa safari. Tayari kama viongozi tumeshakaa na kuitazama shughuli na bajeti yake kwa ujumla kuelekea mwakani, kwa sababu sisi shughuli yetu kwa ukubwa wake kupokea wageni kuanzia Alhamisi takriban wageni wanaofika 280. Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu wageni wakaondoka mchana. Maanake unaweza ukaitazama hapo shughuli takriban siku kadhaa hizo watu mpo nao. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima mulianze mapema, ufanikishaji wake upoje katika kuwaendea wale ambao wahisani, wadau mbalimbali, kuona namna gani shughuli inaweza ikafana. Lakini pia katika ni kutathmini yale makosa yasiweze kujitokea, changamoto zile ambazo zimejitokea katika shughuli zisiweze kujirudia, lakini pia yale mazuri kuyaendeleza. Sasa wakati mwingine unaweza kukuta zuri mlilipata mwishoni. Sasa ili muweze kulipata mwanzoni, maana yake mnatakiwa mlianze mchakato wake mapema. Kwa hiyo sisi kama viongozi na nikiwa kama mtendaji, tayari michakato yake hiyo kuelekea katika shughuli yetu ya mwakani tayari tumeshaanza nayo, kwa sababu uzuri sisi shughuli yetu imekaa standard, yani kwa maana haisogei wala hairudi, iko pale pale. Kwa hiyo tayari hilo jambo tumeshalielekea na tunaenda kulifanya katika maandalizi hayo ambayo tunatarajia Mungu akipenda mwakani, basi na aliona mifana mwaka huu ataiona mifana zaidi, na aliona kwamba kuna sehemu ya mapungufu ya kibinadamu ambayo kwa sababu sisi ni taasisi inaongozwa na binadamu, mapungufu hayawezi kukosekana. Sasa yule ambaye ameona mapungufu tunatarajia yale mapungufu pia asiyaone tena, au kupungua kwa mapungufu yale ambayo yeye aliyaona. Kwa yale mazuri naamini tunaendeleza katika kuelekea shughuli ya mwaka.
Katibu Kibindu akaelezea utofauti wa ujio mpya wa wageni wao wa Almadrasati Khalid bin Walid kuweza kuleta sifa kubwa katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kukubalika na wapenzi wengi.
Utofauti katika jambo lolote likishakuwa jipya litakuwa tofauti. Kwanza ni mapenzi na ushiriki wao katika majambo yote. Kusema ushiriki wao katika majambo ni namna ambavyo wamekuja katika masikilizano, na unaona ni taasisi ambayo ina uongozi wenye weledi. Yaani hawakuna jambo lolote walilofanya katika uwanja huu pasi na kumsikiliza mwenyeji. Yaani hicho ni kitu, yani sio kwa kuleta, sisemi kwa maana kwamba labda ni mara ya kwanza, la hasha, lakini mtu ambaye mwenye weledi wa kiutawala utaona yani yale mambo ambayo yalipaswa kuja kwa viongozi kwetu walikuwa wanakuja. Yapo mambo mengi ambayo unasema kwamba walikuwa na uwezo kutaka kuliamua ili tuweze tukalifanya tusifanyiwe asijue, lakini yote yalikuwa yanakuja kwetu kabla ya maamuzi yote kufanya. Kwa hiyo unagundua kwamba weledi wa kiutawala ndio ambao umechagiza hayo yote. Lakini pia ni namna ambavyo wingi wao, unajua sisi tunapenda wingi na mkataa wingi maana yake ni mchoyo. Tumeupenda wingi wao sana sana. Yaani unajua unafanya shughuli mtu anakupa changamoto kwamba inatakiwa nifanye katika ubora huu. Yaani mnajiona labda kitu fulani tushakipata, lakini kutokana na ule wingi mnasema bado. Kwa hiyo mnatafuta na kweli mnapata. Kwa hiyo hali hiyo ni ambayo yenye kuvutia, yani tofauti na miaka yote ambayo tumeshawahi kupokea wageni. Ugeni wao umekuwa mkubwa, takribani watu 160. Sasa 160 nafikiri utaelewa. Ukichukua ile 280 unaona kwamba hawa wa Dodoma unaweza ukagawa kwa mara mbili ya Khalid. Sasa hapo lazima utofauti utauona, lakini sisi tumeupenda Na hili nafikiri Halid wenyewe wakilisikia tuwaombe, yani tunatamani zaidi hiyo, kama hiyo 250 mwaka huu basi iwe zaidi na zaidi, kwa sababu ndio udugu, na kuja huku ni kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yale ambayo wanatarajia kutoka kwetu katika kufanikisha shughuli hii nafikiri walipata kuyaona. Yani maana yake mtu amekuja nafikiri alifurahi kwamba kwa nini sisi tumeenda kule wingi, na wale ambao hawajaja naamini katika vikao vyao watawaambia, watakuwa na hamu pia ya kuja. Kwa hiyo huo ndio utofauti ambao tumeona, wingi na ushirikiano wao na uongozi wao thabiti katika weledi wa kuendea majambo ambayo wale ambayo wangeweza kuyafanya, lakini walikuwa wanafanya subira kusubiri uongozi wa Swifa ukiaendea.
Katibu akatoa wito kwa baadhi ya madrasa za Dar es Salaam kuwa na mashirikiano na mshikamano na kuepukana na mihemko ya kishetani katika tasnia ya dufu ambayo yanaweza kuleta taharuki kwa vyuo kuziweka dufu kichwani na kumbe dufu hupigwa mikononi.
Hizi madrasa ni sehemu ambayo tunapaswa kuonyesha mshikamano, sawa, na amani. Na ndio maana miaka ya awali nyuma tulikuwa sisi Swifa hatufanyi aina ya mfumo kama hivi, lakini siku nyingi ama siku hizi zilivyo sasa hivi viongozi wetu wengi, mamudiri wetu wanazungumzia amani, umoja wa kimadrasa. Maanake umoja wa kimadrasa unatakiwa uishi kwa vitendo. Yaani sio umoja wa kimadrasa lakini unaishi pasi na vitendo. Kwa hiyo kile ambacho alikionyesha Taalimu katika siku ile ya makaribishano, kwa kuonyesha kwamba pia wamekuja na zawadi, wangeweza tu kufanya zawadi ile kwa special for Swifa, lakini pia waliona ni pamoja na Halid, kwa sababu Swifa ndio amemleta Halid na wao wanakaa na Halid. Kwa hiyo wakifanya kwa Swifa tu itakuwa ileti ule ushirikiano ambao tuna walimu zetu wanaosema. Kwa hiyo walifanya kwa Swifa, lakini pia wakafanya kwa Halid. Kwa hiyo ni jambo ambalo tuwapongeze ndugu zetu Taalimu Madrasa ya Mwananyamala kwa namna ambavyo walionyesha ile thamani ambayo walipewa na Swifa, basi wakaionyesha kwa vitendo kwa ndugu zao Swifa.
Labda siku ya mwisho ya maagano imetokeza changamoto, labda kwa changamoto ilitokezea, kama ni katibu, labda una wito gani kwa baadhi ya vyuo vyote nchini Tanzania?
Changamoto ni sehemu ya kujifunza. Jambo lolote lile lazima ukutane na changamoto zake, lakini pia ni jambo ambalo linahitaji hekima zake katika kuendea maamuzi, kwa sababu tayari ishakuwa changamoto ambayo imejitokeza katika siku ile ambayo ilipaswa kufanyika shughuli, lakini changamoto ambazo za kutokuelewana tu baina ya utawala nafikiri katika hilo, kwa sababu ni jambo ambalo lingeweza kuzua sitonifahamu kwa pande zote tatu, lakini bado viongozi waliona kwamba kihekima liifanywe hivi kwa wakati huu kuliko kuruhusu tena wakati mwingine ikawa hivyo. Kwa hiyo ni hekima ambayo mudiri wetu aliitumia, ni namna ambavyo ilikuwa kama ni changamoto, lakini si hatuwezi kuielezea kwa ukubwa ambavyo ipo hivyo, kwa sababu ni jambo ambalo ukishasema changamoto maana ni jambo ambalo limeshakujitokeza na halina namna ya kuliendea, umeshanyelewa. Ni namna tu utatuzi wake ni subira ambayo kama ilivyo ada yetu Swifa sisi huwa katika maamuzi. Tunamshukuru sana mudiri wetu, yani kuona kwamba wakati fulani anasimama yeye kama mudiru kuona kwamba busara kwa wakati huu iwe hivi, ikihitajika mbele busara nyingine tofauti na hiyo itafanywa, lakini kwa wakati huu iwe hivi, ili kutoa hiyo hali ambayo iliyokuwepo. Lakini kwa wito ni kusema kwamba shughuli zinahitaji watu na heshima vile vile ni pale unapopewa heshima. Yani ukipewa heshima unapaswa kuitekeleza ile heshima ambayo wewe umepewa. Kwa mantikio maana yake tuziendee madrasa zetu katika nidhamu. Huo ndio wito wangu kwa madrasa zote zile, yani tuwe tuna nidhamu ambayo itatengeneza haya yote. Mudiru wangu Juma Rajab Kongwa huwa anapenda kusema Kufikia hizi madrasa za dufu hizi kuna stage zake, hatua zake fulani ambazo unapaswa kuzifikia. Ukifikia hatua hiyo, basi haya mengine yote ukiona utaona hili kwanza utakuwa na litani ya kumbukumbu kwamba hili lishanikuta mwaka fulani, ilishakuwa hivi. Kwa hiyo niwaombe tu madrasa nyinginezo kwa nafasi zao kuona namna gani tunaweza kuwa na ushirikiano uliokuwa mzuri, nidhamu iliyokuwa nzuri, ili tusitengeneze yale magomvi ambayo wakati mwingine hayana tija, kwa sababu tunahusiana. Sema tunahusiana katika namna tofauti tofauti. Huyu unaweza ukawa unahusiana naye kimadrasa, lakini mwingine nje ya madrasa anakuwa ima ni ndugu yako. Sasa likija la kimadrasa huku ndio maana wengi sana wanasema sisi watu wa madufu kama kuna unafiki fulani hivi. Unafiki unakuja sehemu ambayo hiyo mtu kimadrasa huku mna magomvi, lakini nje ya madrasa ni maswaiba. Iyali hata mimi ni muumini sana, nashikilia sera hiyo kwamba tukionyesha kwamba tuna mapenzi, kama mimi ni rafiki yako, mapenzi tunayo nje na madrasa, basi tuyahamishe yale mapenzi tuyalete ndani ya madrasa. Haipendezi ndani madrasa na madrasa zinagombana, alafu nje na madrasa mnakuwa marafiki. Haileti hiyo picha nzuri ambayo mimi sitamani kuwepo kwa haswa ukilingania sisi wengine tunaongoza taasisi ingali vijana, na hatupendi wakati mwingine kulisi magomvi, wakati mwingine hupendi kuwa ni miongoni mwa ugomvi, na wewe ukiwa kwa nafasi yako kama kiongozi kijana pia unao umeshiriki au umeonekana kushiriki. Ni kitu ambacho mimi sitamani kukiona. Yaani natamani pale ambapo tunaweza kushirikiana na madrasa nyingine tushirikiane. Pale ambapo haiwi basi inakuwa haiwi, lakini sio kwa ugomvi. Ipo baadhi ya interview shehe wetu Alhaji Juma Rajab Kongwa alipata kusema kwamba huwezi kualika madrasa zote za Dar es Salaam, lakini huenda mkawa mna mahaba. Sasa isitokee hali hiyo kwamba kwa sababu hujaalikwa basi tayari unahisi mtu una ugomvi naye. Haiwezekani. Haiwezekani sema madrasa zote zile. Tukaalikana tu tukafika katika shule ya Swifa, zitakuwa ngapi? Hivi yenyewe sasa hivi yapo mazungumzo na baadhi ya madrasa kwamba kuona kwamba tunapofanya shughuli ya ziara tukonside muda maalum angalau hata dakika 40 ya kupiga. Sawa, kaswida yetu mtu asome kaswida kwa wastani wa dakika 40. Ili sasa zile madrasa, kwa sababu hakuna mtu anayealika madrasa takriban labda 6 au 7. Alafu eti lengo azialike tu zije zimetumia nauli zisifanye shughuli. Yaani maana yake zitakuja maana yake kwa ajili ya kufanya shughuli. Ikija kutokana na ule muda umeenda, maana yake inaweza sifanye shughuli. Kutokufanya kule shughuli pale kunahitaji akili. Wengine wataondoka pale watasema wale wametufanya makusudi, wale imekuwa hivi. Sasa tu katika hilo ambalo nimelisema, siku zijazo tutengeneze muda tuwe maalum wa shughuli hizi za ziara, kualika na vyo madrasa 6 7. Kwa kuna muda tu maalum angalau dakika 40 45 chuo kimoja kimemaliza. Lakini zipo kauli nyingine za watu wa madrasa wanasema siku ya jamvi mnakaa wawili. Yaani wewe soma kaswida yako, piga hapo hata masaa mawili. E Allah, kwa sababu ni mpo wawili. Lakini hizi nyingine twende katika muda mzuri ambao isipelekee haya magomvi, kwa sababu mwingine leo kwako hajapiga, yeye hata umemchelewesha, labda umemfanya kusudi, na yeye ukienda kwake naye pia atakuwa hivyo hivyo, atasema ah, yule alitufanya kitu fulani, sababu ndio watu wengi hivyo. Na katika hayo hayo mashehe wa madrasa hizo pata kuzungumza siku moja kwamba vijana sisi tu ndo tunatengeneza magomvi, na wakati mwingine mimi naamini vijana sisi pia tunapaswa kutengeneza. Yaani kama sisi ndo tunaotengeneza magomvi, sisi pia tuna nafasi kubwa ya kutengeneza katika njia ambayo sisi wote tunaikusudia, kwa sababu sasa hivi ukichunguza sana vijana wengi sisi ndo tunashirikiana, na ndio maana baadhi ya madrasa nyingi viongozi watendaji ni vijana. Sasa tunapaswa kuenda katika muundo huo kwamba vijana tuwe katika hii, lakini natamani kutokee namna fulani madrasa hizi tu tunakutana dufu kubwa hizi kuona namna gani, kwa nini shida inakuwa hapa, kwa nini shida ipo hivi, kutengeneza hali ambayo itafanya upendo watu wakaona kwa nini hizi dufu kubwa au mziki moto tunapendana, na zile ambazo zinaonekana tuna watu wa magomvi sana, kwa sababu mziki moto ndio tunaonekana tuna shida sana. Sasa shida wakati mwingine inapelekewa na mtu mmoja tu, lakini zinabeba jumbe yote kwa tasnia nzima.
Ambalo sio jambo zuri, ambalo kwa mimi kwa nafasi yangu kama mtendaji wa madrasa sipendi kuiona, na nawahusia pia watendaji wenzangu tusiweze kuishi katika hayo magomvi, ima ya kusababishiwa au ya kuyasababisha sisi wenyewe.
Imefika wakati sasa kwa husika na wasimamizi wa nidhamu ya vyuo vya dufu katika mkoa wa Dar es Salaam kuweza kuvidhibiti vyuo ambavyo ni hatarishi kwa usalama wa vyuo vingine ambavyo vinachukua silaha hatarishi pale vinapoalikwa katika hafla ya maulidi katika mkoa wa Dar es Salaam. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, ku like, share na kucomment. Kutoka Tandika kilipo chuo cha Almadrasa Swifatun Nabawiyatul Karima, mkoa wa Dar es Salaam, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.